السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وشفيعنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, ayuha alahibatu alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 22 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala asituharamishie kutokamana na fadhila zake, hakika yake ni mweza jalla jalaluhu. Tunakutana tena katika kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Tunakutana kwenye kipindi chetu cha dakika mbili peke yake, tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa hadithi yetu ya leo asili yake iko kwa Bukhari rahmatullahi alayhi min hadithi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala taharru laylatal qadri fil watri aw al witri min al ashr al awakhir min Ramadan au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu ya leo iko kwa Bukhari kutokana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema itafuteni Lailatul Qadri katika siku za witri. Siku za witri, siku za witri ni gani hizo? Siku za witri ni siku ambazo kwamba hazigawanyiki mara mbili, hazikubali kugawanyika mara mbili sawa sawa. Bimaana katika tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27, tarehe 29. Haya ni maagizo ya as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anatuhimiza ili tutafute usiku wa cheo, usiku ambao kwamba ibada yake khairum min alfi shahr, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu ibada ya usiku huo kushinda ibada zilizofanywa katika miezi 1000. Anatuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam tutafute usiku huo katika kumi la mwisho, tena katika masiku ya witri, tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27, tarehe 29. Kwa ufupi, Muislamu atakaniwa ajibidiishe katika kumi lote hili ili akitarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkutanishe na Lailatul Qadri. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.